Rafiki zangu, hamjambo, nimewamisi sana. Majina niliwaambia naitwa Janet Bilionea Kitonga na Yesu Kristo ni Bwana. Masaa ya mchana nataka niwaletee neno la Mungu ambayo inatoka katika kitabu cha Yohana. John, katika kitabu cha Yohana anatupruvia ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, ni Mwokozi, ndiye mwana teule ambaye ametolewa kwa ajili yetu tukaweze kupokea uzima. Na ukisoma kitabu cha Yohana kwa uzito, inakufunulia kwa uzito Kristo ni nani. Unamuelewa kwa uzito na kwa undani sana. Kwa hivyo katika kitabu cha Yohana 8 tutaanza mstari wa kwanza alafu tutavuka twende mbele kidogo. Nataka tuweze kusoma. Kwa hiyo sasa hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio katika Kristo Yesu, wasiotembea kufuatana na mambo ya nyama mbali mambo ya Roho. Kwa hiyo sasa hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio katika Kristo Bwana. Wale walio katika Kristo Bwana ni wale waliokiri katika midomo yao na wakaamini kwa mioyo yao. Wakasema, Kristo, ingia ndani ya moyo wangu, uniokoe, unihesabie haki, jina langu liandikwe katika kitabu cha uzima wa milele na lifutwe katika kitabu cha mauti ama cha hukumu. Na kutoka leo mimi ni mwanao. Yule aliyekiri maombi yale alifanyika kiumbe kipya na akajawa na Roho wa Mungu. Ndiposa neno la Bwana linatuambia hivi: kwa hiyo sasa hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio katika Kristo Yesu, wasiotembea kufuatana na mambo ya nyama bali mambo ya Roho. Sasa unapokiri neno lile la Yesu aingie moyoni mwako, usamehewe dhambi zako zote na uandike katika kitabu cha uzima wa milele, unafanyika mtoto wa Mungu. Na ndiposa Paulo katika kitabu cha Warumi anatupatia admission ama kutuvutia sisi tujue ni akina nani na tutembee haje ili tuweze kumfurahisha Bwana. Tulipokuwa katika dhambi tulikuwa watumwa wa dhambi, tulitembea katika shetani na tukawa tumefungwa minyororo ya dhambi kufanya mambo ya nyama, na tukawa sisi ni watumwa tuliokuwa sentenced ama tuko katika hukumu ya umauti wa milele. Tunapokuja kwa Kristo anavunja ile kwa ile tendo la msalaba, kwa kuwa alipigiliwa akachukua dhambi zetu pale msalabani, damu yake ikafanyika perfect atonement ama dhabihu kamili ya kututakasa. Unapotakasika, Paulo anatuambia sasa, kwa hiyo sasa hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio katika Kristo Yesu. Hukumu imevunjika, maana wewe ni kiumbe kipya, umekuja kwa Bwana. Yale ya kale yamepita. Ukiwa kiumbe kipya, Paulo anasema namna gani? Wasiotembea kufuatana na mambo ya nyama, bali mambo ya Roho. Kwa hivyo unapokuja ndani ya Kristo, ujue ya kwamba utembei katika mwili tena, na utatembea katika Roho haje? Ni katika kuomba. Kila wakati unasema, Bwana, nichukue zaidi, unipe wewe zaidi. Nipungue zaidi, wewe uongezeke kwangu. Unipatie hekima yangu yako, unichukue hekima yangu. Ufungue macho yangu nione kama wewe sio kama mimi. Ni upake ulimi wangu mafuta. Unazidi kuomba na kukaa katika maombi na kutafakari neno la Mungu. Hiyo ndio kutembea. Angalia hapo, tutashuka kidogo tuweze kuangalia mstari mwingine hapo chini 14 nasema hivi: kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu au ndio wana wa Mungu. Ukisoma hiyo chapter yote ya Warumi 8 inakuelezea wewe ni nani katika Bwana. Usitembee katika mwili, maana umeondoshewa adhabu ya kifo, ya umauti wa milele. Umekuja kwa Kristo, umefanyika kiumbe kipya. Sasa Kristo anatuambia, ama mtumishi wa Mungu anatuambia kupitia kwa neno lake takatifu, Yesu Kristo anatuambia, kwa kuwa wowote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kama unataka kubaki kuwa mwana wa Mungu, lazima utembee katika Roho. Kutembea katika Roho ni kujuaje? Mimi ni mtoto wa Mungu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hata wakati umepata mchicha tu na ugali, unajua wewe ni mtoto wa Mungu. Hata wakati mama umechukua ile unga ya ngano umepiga piga tu chapati tule tunaitangwa kwa Kikamba tunaitanga mkoloko. Unakula ukiwa unafurahi, unajua oh, you are in Christ. Maana una adhabu ya umauti wa milele. Umekuja, jina lako liko kitabu cha uzima wa milele, una furaha ya umilele, unajua wewe ni nani na uogopi chochote. Maana Bwana atupatii roho ya hofu. Anatupatia roho ambayo ni wake wa ushujaa, roho wa kushuhudia, maana sisi ni mashahidi wa Kristo ambaye amekufa akazikwa na akafufuka. Sisi ni mashahidi.
Na tumeona Kristo anaponya, anainua, anaweza. Tunaambiwa hapa tusitembee katika mwili, bali tutembee katika roho, maana hao ndio wana wa Mungu watembeao katika roho. Unapotembea kwa mwili, wewe si mwana wa Mungu. Unapozungumza katika mwili, wewe si mwana wa Mungu. Ukipata mtu pale amevunjika, unamwambia nini? Unamwongelesha katika roho. Unamwambia ya kwamba Kristo anakupenda, ana mipango mema na wewe. Mtwalie mizigo yako mizito. Wacha kupambana na maroho ya kusikia unasumbukia mambo ya dunia hii. Mambo ya dunia hii yanabaki kuwa ya dunia. Lakini sisi wana wa Mungu tunamngojea Kristo, tarumbeta ikipigwa, tunaenda na Kristo tukakae na yeye. Watu wa Mungu, mstari wa 15, hiyo tunasema ni Warumi 8, tumefika mstari wa 15. Kuna zile tumevuka vuka, ndiposa tujue sisi ni akina nani na ni kwa nini tutembee katika roho. Kwa kuwa hatukupokea ama hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu. Tumeona pale tulipoondolewa katika umauti na adhabu ya umilele, hatukupokezwa. Yesu anasema tulipatiwa roho ambaye ni Kristo Bwana, ambaye ameenda juu na akatutumia msaidizi ambaye ni katika utatu wa Mungu ni roho wake. Akatuambia ya kwamba kwa kuwa mpokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, mbali mlipokea roho ya kufanywa wana. Unapokuja kwa Kristo lazima ujue wewe ni nani. Wewe ni mwana wa Mungu. Wacha wewe wanaosema hata Kristo si mwana wa Mungu. Tunajua ni mwana wa Mungu maana kuzaliwa kwake kulikuwa ni kwa bikira. Haikutumika sperm ya mwanaume kuleta ile mimba. Mungu alituma nguvu zake ndani ya tumbo la Mariamu ama Mary. Ndiposa yule mtoto atakayezaliwa hawe ni mtakatifu, afanyike dhabihu. Neno la Mungu linasema amelaaniwa aangikwayo msalabani. Kristo akafanyika laana kwetu, tukaweze kutoka katika laana ya Adamu ya disobedience ama ya kutomtii Mungu. Ndipo tunapokuja kwa Mungu anatuambia kwamba hatukupokezwa roho ya utumwa, bali tulipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia kwa sauti Haba, yaani Baba. Kwa hivyo unapokwenda kwa maombi, unaenda kwa ushujaa ukijielewa. Unamwambia Baba yangu nakushukuru. Ninakupa sifa maana ninapokuita unasikia. Wewe ndio mponyaji wa mwili wangu, wewe ndio njia yangu, wewe ndio ukweli wangu, wewe ndio uzima wangu. Unaomba na confidence, ukielewa wewe ni nani. Dada zangu na ndugu zangu, neno la Mungu linasema hivi katika mstari wa 16, Roho mwenyewe ushuhudia pamoja na roho zetu. Alipoingia Roho wa Bwana anashuhudia na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Imagine, anatushuhudia maana yuko ndani yetu Roho wa Bwana. Anatuambia sisi ni akina nani. Tunaposoma neno la Mungu, tunaona akina Yeremia wanasema unajua mimi ni mtoto. Tukiona Moses katika Old Testament ama Agano la Kale anasema mimi sijui kuongea. Lakini Mungu anamwambia Yeremia, kabla kuwekwa kwa tumbo la mama yako nilikujua. Mungu anakujua na ana mipango mema na wewe. Ndiposa anakuambia usitembee katika roho ya hofu, maana umepokea roho ulipokea roho ya kufanywa mwana, na hiyo roho ikufanye uwe na hofu yoyote. Uogopi chochote, maana una Mungu ndani yako. Na wewe ni mtoto wa Mungu, na wewe ni mtoto wa Mungu na una nguvu za kufanya makuu. Na kama tu watoto tu warithi pia, tu warithi wa nini? Wa vitu vya dunia na pia za mbinguni. Ndiposa hatuna hofu. Tunajua Bwana anaweza fanya chochote. Aliua wana wa Farao wa kwanza katika mji wa Egypt, akawaua firstborn wote ili aondoshe watoto wake katika utumwa. Naye Mungu wetu ametufanyia makubwa, akatutoa kwa utumwa, kwa kutuvunja vunja pingu za adui na mapepo yote, akatuweka huru na akatuweka stamp. Tuko na stamp ya Roho wa Mungu ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Na Mungu anatuambia hivi katika neno lake hivi, anatuambia na kama tu watoto tu warithi pia. Sisi ni warithi. Mungu alisema tukimtafuta kwanza na ufalme wake, vitu zingine atatuongezea tu. Na kama wewe ni mrithi, lazima ujue wewe ni mrithi. Unafika mahali hivi unaribashika, unaambia Bwana, hapa patapatikana njia kwa jina la Yesu Kristo. Hakika warithi wa Mungu. Si warithi tu wa hivi hivi, warithi wa Mungu. Warithi pamoja na Kristo. Maana Kristo yuko ndani yetu. Naye ndiye aliyepewa mamlaka kuu mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba. Na amekuwa katikati yetu, katikati yake na Mungu ndiye mediator wa kutuombea kwa Baba. Sisi tu warithi kwa Mungu. Maana Kristo yuko ndani yetu. Tukiomba chochote, tuliona tukiomba chochote kwa Mungu, anatupatia kwa jina la Yesu, ili hiyo Mungu atukuzwe kupitia kwa mwana. Kwa Kwa hivyo dada zangu na ndugu zangu, lazima tujibidiishe kumtafuta Mungu na kumpenda ili tukaweze kumuona. Ikiwa kweli tukiteswa pamoja ili tupate kutunzwa pamoja pia. Kwa hiyo mateso ya dunia ni ya muda, tunaweza teseka kwa muda, lakini neno la Mungu inatuambia tutatukuzwa pamoja pia, si kutunzwa, ni kutukuzwa. Kwa hivyo sasa hivi tuko katika mwili huu, lakini hivi karibuni Yesu akija, tutatukuzwa pamoja na yeye. Tutapaa katika anga za mbali tukijua sisi ni watoto wa Mungu pamoja na Kristo. Kwa maana na yahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu. Kuna mateso kweli, ndugu zangu, ya kukosa, ya kufinyika, ya kusengenywa, ya kudunishwa, lakini neno la Mungu linatuambiaje? Kwa maana na yahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu, yakilinganishwa na ule utukufu utakaofunuliwa kwetu. Utukufu utakaofunuliwa kwetu. Yesu alituambia ameenda kwa Baba kutuandalia mahali. Kuna mansions mahali. Na wewe na mimi tuko na mansion mahali. Lakini maana akili zetu haziwezi kuona ile mansion ya dhahabu na zile street za dhahabu za mbinguni, anasema atatufunulia utukufu utakaofunuliwa kwetu. Tutafunuliwa ule utukufu na ni hivi karibuni. Nataka nimalizie kwa hiyo mstari wa 28. Tunavuka. Nataka uende uchukue wakati wa kusoma hiyo Yohana 8 yote. Uone vile Mungu ametuwekea makubwa kama watoto wake, kama warithi. Anatuambia hivi katika 28. Nasi twajua ya kuwa mambo yote yanafanya kazi pamoja kuwapatia mema wote wapendao Mungu. Mambo yote yafanya kazi kwa nini? Kwa wema. Mambo yote. Hata wakati tunapitia giza gani, mambo yote yanafanya kazi kwa wema. Maana ni ushuhuda, siku moja umepita kwa giza na ukamwona mwangaza wa Bwana. Nataka ujue kwamba Yesu Kristo anakuandalia ushuhuda. Utembee na ushujaa ya kujua wewe ni mrithi, wewe ni mwana wa Mungu, na wewe pamoja na Kristo wewe ni mrithi. Uende pale chini 28 useme, najua na si twajua ya kuwa mambo yote yanafanya kazi pamoja kuwapatia mema wote wampendao Mungu. Mema wote wampendao Mungu. Kuna mema yanayokuja kwa njia yako. Usi give up. Usione Bwana akufikiri mema. Usione Bwana hataki uwe na plot, uwe na vitu vyema. Viko njiani. Endelea na kumuomba tu. Endelea na kufikiri vitu vizuri kwa njia yako na utamuona. Endelea na kuamini. Neno la Mungu linasema mgonjwa aseme ya kwamba amepona. Maskini aseme ni tajiri. Asiona mwangaza aseme kuna nuru ya Kristo ndani yake. Asiyeona kutakuwaje aseme najua ya kwamba Bwana yunami. Kwa hivyo Bwana awatende mema. Bwana awapiganie, Bwana awarehemu, Bwana awawezeshe. Maana tukiwa naye tunajua kwamba tunaweza mambo yote. Hapo chini nasema hivi. Inasema hivi tukimalizia, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Walioitwa kwa kusudi lani la Mungu. Mambo yote yatafanyika kwa wema. Maana tumeitwa kwa kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ni kuwa wana wake. Na kama wewe ni mwana, wewe ni mrithi wa ufalme wake. Na kama wewe ni mwana, utazidi na kuitisha mali kutoka kwa baba yako, ukimwambia baba, niwezeshe hapa, nisaidie hapa. Nitie nguvu hapa, nipe nguvu za karo, nipe nguvu za hapa, nitengenezee njia hapa, nipe kibali, nionyeshe miujiza yako. Uzidi na kumuita na utamuona. Mambo yote yanatendeka kwa wema. Dada zangu na ndugu zangu, mchana wa leo nawatia moyo mjue ya kwamba Kristo yunanyi. Na sisi ni warithi kama tulipoona mstari wa kwanza katika hiyo Warumi. Tumalizie na kuiangalia hiyo mstari wa kwanza, maana mstari wa kwanza unatupatia nguvu sana. Kwa hiyo sasa hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio katika Kristo Yesu. Hatuna hukumu, tumewekwa huru. Ni sisi kwenda kwa Baba na confidence na kuitisha na kuomba, tukijua sisi ni warithi pamoja na Kristo na mambo yote yanatendeka kwa wema. Tusiogope, maana Kristo hakutupokeza roho ya hofu, ametupokeza roho ya warithi, roho ambayo ni yake. Hatukupokea roho tena ya utumwa iletayo hofu. Sisi si watumwa tena. Mtumwa ana hofu, nikishika hii kijiko ipotee nitafanyikaje? Oh, nikifanya hivi anatetemeka, maana ni mtumwa. Lakini sisi ni wana, hatutetemeki tena, hatuna hofu. Tukikosea tunaomba msamaha. Mtumwa ana urithi, lakini sisi ni watoto wa Mungu, ni warithi pamoja na Kristo. Tunaelewa. Ndugu zangu, dada zangu, tembea ukijielewa, ukijua wewe ni mtoto wa Mungu na mrithi, na ya kwamba utukufu ule wa Bwana tutaweza kufanya nini?
Tutafunuliwa, utafunuliwa kwetu, na ni hivi karibuni Yesu Kristo kuja tukaweze kukaa na yeye na tukaweze kutunukiwa. Tuzidi kufanya mema, tuzidi kupenda, maana apendaye atamwona Mungu. Bwana awatende mema na waombeeni Yesu Kristo ang'ae kwenu na waonekanie, mkae mkijua nyinyi ni akina nani. Nyinyi ni watoto wa Mungu, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Na waombeeni muongozwe na Roho, msitembee na mwili. Ukitimiza ya mwili, mwitu utaangamizwa katika ziwa la moto. Lakini wanaotembea katika Roho watatimiza mapenzi ya Bwana. Bwana watende mema na waongoze kwa jina lake takatifu. Amina.